Ukiliangalia sana swala lile ni swala la kimaadili. Swala la kimaadili linawachukiza baadhi ya watu. Watu wana familia zao, watu wana watoto wa kike, watu wana watoto wa kiume. Sasa mnavyopita mnaona matukio kama yale, taswira ambayo inajengeka miongoni mwa wanafamilia unaweza ukaiona ni kubwa na mbaya zaidi kuliko hata yale mambo ambayo yanaonekana ya kisheria. Kwa hiyo kimsingi tumekuwa tukishirikiana na vyombo vingine kuona kwamba hali ile haifanyiki na tupoteze muda mwingi. Kwa mfano jeshi la polisi linalo majukumu makubwa mazito ya kushughulika nayo kuliko kukimbizana sasa na wale kina dada. Kwa hiyo unaweza kaangalia huo mlingano. Huku tuna masuala makubwa ya kuzuia vitendo vya kihalifu, unyang'anyi wa kutumia silaha, uvunjaji wa nyumba usiku, au watu wanao kuchukua watu kwenye watu wanatembea wanaporwa pochi. Sasa tuna divert mind zetu, yani tutoke kwenye vitu vya msingi alafu tunaanza kukimbizana sasa na wale kina dada. Kwa hiyo kimsingi tunashirikiana na taasisi zingine kuona kwamba matukio yale ambayo ni ya kimaadili tulione kwamba hayatendeki, na ili mazingira yaweze kuwa mazuri miongoni mwa sura za wanajamii. Lakini pia niliwahi kushauri kwamba tuangalie na wanaume wanaokwenda pale. Kama tutaweza kuwazuia wanaume, ni dhahiri hao wanawake watakuwa hawana cha kuuza. Kwa hiyo nilikuwa na mtizamo huo kwamba wanaume wasipofika wale hawana cha kufanya. Kwa hiyo nikaona mpambano uende kwa wanaume zaidi kuliko kukimbizana na wale kina dada. Yaani hatuwezi sasa sisi tukachukua magari ya polisi, silaha za polisi, tukaanza kukimbizana na wale kina dada. Si kwamba tunakubaliana nao, lakini nilikuwa na mtizamo wa kisayansi zaidi kwamba mimi nafikiri tuvizie wanaume wanaokwenda pale.
Sasa mmefanyaje mpaka sasa, mnawavizia vipi? Maana huko kuna
Nadhani baada ya tangazo hili, sina hakika kama mmefuatilia. Mimi nafikiri hiyo approach itakuwa ya kisayansi zaidi.
Mpango gani? Kukamata mababa poa.
Tuanze kufuatilia wanaume wanaokwenda pale. Tukamate wanaume na wenyewe tuwapandishe kwenye magari ya polisi, kama vile wanavyoonekana kina dada walivyokuwa wanachukuliwa. Sasa this time waonekane wanaume. Wanaume.
Kamanda,
Mimi naamini wanaume wasipoenda wale wanawake wale kina dada hawana cha kufanya biashara pale.
Mzee wa Mikito Nunu.